Ilikuwa ni mida ya saa 2 tulienda stendi, tukasubiria subiria gari tukapanda. Baada ya kupanda tukaondoka. Kuna sasa baada ya hapo mbele sijaelewa kilichoendelea kitu gani. Mimi kuja kushangaa tu nimefika hospitali. Alikuwa katika mwendo wa kawaida. Yaani katika hiyo ajali mimi sijahisi kitu chochote, nimekuja kushangaa tu niko hospitali.
Nilikuwa nimetoka Moshi naenda Boma, nimepanda Costa naenda Arusha. Sasa kufika Kikavu nikakutana na semi. Semi likagonga pickup. Kugonga pickup iligonga kwa nyuma. Ikakosa mwelekeo ikaja ikakutana na sisi kavana uso kwa uso. Baada ya hapo kupata ajali mimi nilitoka nikikimbia nikakutana na ambulance ilikuwa pembeni. Wala tu ambulance kunikimbilia na kunibeba, kuniweka kwenye gari na kunileta hapa.
Jana majira ya saa 4:30 kwenda saa 5 tulipata taarifa za kusikitisha sana. Imetokea ajali kwenye daraja letu la Kikavu wilayani Hai. Magari mawili yaligongana, gari aina ya Costa ambayo ilikuwa inatoka Moshi kwenda Arusha na roli la mizigo. Kwenye ajali hiyo, kwa masikitiko makubwa, wananchi 14 wamepoteza maisha na wengine wamejeruhiwa vibaya na sasa hivi wamelazwa kwenye hospitali ya KCMC na wengine wako kwenye hospitali ya wilaya ya Hai na wengine wameruhusiwa. Katika ajali ile watu 6 walifariki pale pale na hao 8 wakati wanakimbizwa hospitali na wengine kufikishwa hospitali wakafariki dunia. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa kuwapa pole sana ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamefikwa na msiba huo. Na katika waliopoteza maisha, mmoja ni mwalimu wetu ambaye alikuwa akitoka hapa Moshi kurudi wilayani Hai nyumbani kwake. Napenda nichukue nafasi hii kama nilivyosema kuwapa pole sana Watanzania wenzetu na ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao kwa ajali kubwa, ajali mbaya ambayo imetokea kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Asante. Kwa majina naitwa Vena Karia, msemaji wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro. Mnamo jana usiku, majira ya usiku tarehe 19 tulipokea majeruhi 11. Katika hao majeruhi 11, wawili walikuwa ni watoto na 8 walikuwa ni watu wazima. Katika hao watoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Katika hao 8 wa kike wanne na wa kiume wanne. Mpaka hivi leo asubuhi, kutokana na hali walizokuwa nazo, waliweza kupatiwa huduma zaidi za ni watano ambao walipelekwa KCMC kwa ajili ya matibabu zaidi, na mmoja ameruhusiwa, mtoto mmoja ameruhusiwa ambaye anaondoka mchana huu, lakini waliopo wodini hivi sasa wamebaki wanne.